Online TV.
Ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, tunaimaliza wiki kwa namna moja ama namna nyingine, lakini kuna matukio mengi ambayo yametokea katika dunia hii. Sasa moja kwa moja nikusogezee tukio ambalo wiki hii lilikuwa ni kubwa na lilitokea huko Nigeria, ambapo wenye silaha walivamia jela pamoja na kuweza kuwaachia wafungwa. Taarifa ambayo inaendelea kuhusiana na taarifa hiyo ambayo ilitokea siku ya tarehe 5 ni kwamba watu wenye silaha walitumia vilipuzi kulipua gereza karibu na mji mkuu wa Nigeria na kuwaachia mamia ya wafungwa. Lakini sasa taarifa inaendelea kwa hivi sasa ni kwamba wakuu wa magereza wamesema wamewakamata tena wafungwa wengi ambao wameweza kutoroka. Hii ni Gilly Bonny TV. Wakazi katika eneo hilo waliripoti kusikia mlipuko na milio ya risasi ambapo ilikuwa ni siku ya Jumanne jioni karibu na kituo cha ulinzi cha Kuje nje kidogo ya Abuja, na vikosi vya usalama vilikuwa vimelizingira eneo hilo mapema katika siku ya hapo jana. Ofisa mmoja wa usalama aliuawa wakati wao hao wenye silaha walipovunja gereza hilo kwa kutumia vilipuzi. Msemaji wa idara ya marekebisho ya tabia za wafungwa Abubakar Omar alithibitisha taarifa hiyo. Sasa baadhi ya wafungwa waliokuwa kizuizini walitoroka na waliweza kuwakamata wengi wao asubuhi ya hii leo. Zaidi ya wafungwa 300 walitoroka, lakini wamekamatwa tena karibuni. Sasa moja kati ya taarifa hizi pia zilithibitishwa na zikasambazwa hata kwa waandishi wa habari. Alisema ofisa wa magereza bado wanang'amua ni wangapi ambao hawajapatikana. Kamanda mkuu wa polisi wa zamani Abba Kyari, ambaye alikuwa anashikiliwa katika gereza la Kuje, yeye alisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya, bado yupo kizuizini, alisema Umar. Na ni moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa wanajiuliza, je, kamanda huyo ameweza naye kutoroka? Tulisikia milio ya risasi mitaani kwetu, tulidhani ni majambazi wenye silaha. Mkazi mmoja wa eneo hilo pia alithibitisha taarifa hizo. Mlipuko wa kwanza ulikuja baada ya milio ya risasi, kisha wa pili ukasikika na kisha wa tatu. Mpaka sasa haijabainika ni nani aliyetekeleza shambulio hilo, lakini vikosi vya usalama vya Nigeria vinapambana na wanajihadi, magenge ya wahalifu wenye silaha nzito na wanamgambo wanaotaka kujitenga katika maeneo tofauti ya nchi hiyo. Mashambulizi dhidi ya magereza nchini Nigeria yametokea siku za nyuma, huku watu wenye silaha wakitaka kuwaachilia wafungwa. Zaidi ya wafungwa 1800 walitoroka mwaka jana baada ya watu waliokuwa na silaha nzito kushambulia gereza moja kusini magharibi mwa Nigeria kwa kutumia vilipuzi. Washambuliaji hao waliibuka katika gereza la Owerri katika jimbo la Imo wakikabiliana na walinzi kwa risasi kabla ya kuvamia gereza hilo. Jimbo la Imo ni kitovu cha makundi yanayotaka kujitenga yanayotafuta taifa huru kwa ajili ya wakazi wa kiasili wa Igbo huko Nigeria.
Gilly Bonny Online TV.